Lakini kwa sasa hata mimi pia, unajua sasa hivi Kenya tunaenda mambo matatu matatu peke yake. Hata mimi pia yangu si mengi, ni matatu peke yake. Ya kwanza mimi nilikunong'onezea Your Excellency, nikakwambia ya kuwa hii mambo ya e-mobility ni lazima kuwe na national legislation, sheria. Na mimi nashukuru nimesikia Waziri Murkomen, he has taken the right step. Lazima kuwe na sheria ili iweze kuwachunga wale wenye fanya biashara na pia vile vile kuwachunga hawa waungwana. Kama serikali ya kaunti, sisi tuko tayari kuweza kuwasaidia kama kuna sehemu mnahitaji mambo ya charging stations na exchange stations, tuweze kuhakikisha ya kuwa ziweko kwa wingi. Pia vile vile, Your Excellency, ama bwana, ili jambo limeweza kuanzishwa hapa hapa Mombasa. Itakuwa ni jambo la aibu kama na sisi kama county 001 tutakuwa sio wenye kuendeleza mstari huu. Kwa hivyo kama serikali ya kaunti ya Mombasa, kwanza Department ya Public Health, Department ya Inspectorate na Department ya Revenue, pikipiki zao sasa tunatoa amri zitakuwa ni electric ili tuweze kwenda sambamba na dunia nzima. Pili, Your Excellency, ama bwana, na mimi pia sijui niseme ya kwa na, lakini pia nikisema ni si vibaya, sio? Ama bwana, Your Excellency, they made me who I am and I am forever indebted. Mimi nataka safari hii mulinipandisha pikipiki zile za petroli na pikipiki zile nyingine. Kwa hivyo mimi najitolea, sub county hapa katika Mombasa ziko sita, kuna sako sita. Kila sako, Your Excellency, tunapeana pikipiki hizi za electric mbili mbili waweze kujianzisha. Nadhani nimefika matatu, sio? Nikiongezea hapo itakuwa nimezidi hata rais. Kwa hivyo mimi, Your Excellency, ni kutoa shukrani za dhati, na najua tuna mazungumzo ambayo kwamba tunazungumza na waziri, sitotaka tuyataje sana kwa hapa, lakini kilio changu na msimamo wangu kama gavana wa waungwana hawa ya kuwa sitokuwa gavana yule ambaye kwamba kama nazunguka na wewe sana, kila unapokwenda unasikia kwa tunaomba hiki, tunaomba hiki, tunaomba hiki. Mimi nitakuwa ni gavana ambaye kwamba nataka kuacha rasilimali ya wana Mombasa iweze kuwafaa watu wa Mombasa.